Kikao hiki kilikuwa kina ajenda kubwa mbili. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni swala la kuridhia mapendekezo yaliyotolewa na Baraza la Mawaziri la SADC kuhusu uanzishaji wa kituo cha huduma za kibinadamu na operesheni za dharura katika jumuiya ya SADC. Na kimsingi kabisa sisi kama nchi tumeridhia mkataba huo wa uanzishwaji wa kituo hiki na tunaipongeza serikali ya Msumbiji kwa kuridhia na kukubali kwamba kituo hiki kijengwe katika nchi yao, na sisi tutaendelea kushirikiana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba kituo hichi kinaendelea kufanya kazi kwa uzuri zaidi, kinaendelea kutoa taarifa na takwimu za kuhusu maafa katika ukanda wetu wa kusini mwa Afrika, lakini pia inakuwa ni sehemu ya kujifunza namna ya kukabiliana na maafa, kuzuia na hata inapotokea kwenye kutoa misaada ya kibinadamu, kituo hiki kiendelee kusaidia nchi zetu. Kutokana na mafuriko waliyoyapata kule upande wa KwaZulu Natal, na mapendekezo yalikuwa yameletwe ni kwamba tuisaidie serikali ya Jamhuri ya Afrika Kusini kupata kiasi cha fedha dola 300,000. Sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeridhia jambo hilo na kuendelea kushauri kwamba Secretariat iendelee kufuata utaratibu wa utoaji wa fedha hizi kama ambavyo imeweza kufanyika katika nchi nyingine kipindi wanapopata majanga kama haya. Mfano, Secretariat imeweza kufanya hivyo kwa nchi za Malawi, Zimbabwe, Msumbiji. Kwa hiyo sisi tumeunga mkono na pia tumetumia fursa hiyo kama serikali ya Jamhuri ya Muungano kutuma salamu za pole kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nchi wanachama wote ambao wameathirika na maafa haya, na tunatoa pole na tunawaambia kwamba tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu, na tuseme tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana katika ukanda huu wetu wa kusini mwa Afrika kuhakikisha kwamba masuala ya maafa tunashirikiana kwa pamoja kudhibiti, lakini inapotokea kusaidiana kama ambavyo tumekubaliana katika kikao chetu cha leo.